Kisimba, karibu tuwe sote. Na moja kwa moja ninaanza na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasomeka Magufuli abebeshwa zigo zito la Zanzibar. Habari hii inaandikwa ukurasa wa 4. Ufisadi ajenda ya kudumu Chadema ni kauli ya Lissu. Mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amesema upinzani utaendeleza mapambano dhidi ya ufisadi kwa kuwa ajenda za taifa ni nyingi na Rais Dr. John Magufuli hataweza kuzitekeleza zote. Nikielekea kurasa za ndani, ukurasa wa 3, timua timua ya mawaziri yakosolewa. Wasomi nchini wamekosoa hatua ya baadhi ya mawaziri kuwasimamisha kazi watendaji wa serikali kutokana na sababu mbalimbali, wakisema si dawa ya kurejesha utumishi uliotukuka, bali kinachotakiwa ni kuweka mfumo imara wa utawala. Na nikielekea ukurasa wa 4 kuhusiana na Magufuli kubebesha zigo la Zanzibar, ni hakuna shaka kwamba mwarobaini wa mgogoro wa Zanzibar kwa kutumia jitihada za ndani sasa ni Rais John Magufuli, baada ya jitihada za viongozi wa kisiasa visiwani kukwama. Wadau waliozungumza na Mwananchi wameshauri kinachosubiriwa Zanzibar ni tarehe ya uchaguzi, ni kauli ya Dr. Shein. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema uchaguzi visiwani humo utarudiwa na kinachongojewa ni tarehe itakayotangazwa baadaye na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Alitoa kauli hiyo jana wakati wa maadhimisho ya miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika katika uwanja wa Amani na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Dr. John Magufuli, makamu wake Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 5. NEMC yang'ang'ania nyumba ya Rwakatare. Mvutano kati ya Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kutaka kubomoa nyumba anayoishi mchungaji Gertrude Rwakatare umezidi kushika kasi mahakamani. Hali hiyo ilitokea juzi baada ya wakili wa familia ya mchungaji Rwakatare Emmanuel Agustino kupinga maombi ya NEMC ya kutaka kuongezewa muda wa kuwasilisha maombi ya mapitio ya hukumu ya maridhiano inayozuia baraza hilo kuchukua hatua yoyote dhidi ya nyumba hiyo. Lakini pia katika ukurasa wa 7, wanafunzi wakosa darasa, chumba chageuzwa store. Wanafunzi wa shule ya msingi na Mienje wilayani Ruangwa mkoani Lindi wameulalamikia uongozi kukigeuza chumba kimoja cha darasa kuwa store wakati wanafunzi wanasoma kwa zamu kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Ni kwa uchache katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa, dasi salama, majambazi waweka kambi maeneo ya umma, waua watu, wafanyakazi benki wadaiwa kuhusika. Naomba nikusomee, kuna vidokezo vitano. Kidokezo namba 1 ni mteja akiwa ndani ya benki kwa ajili ya kutoa fedha. Kidokezo cha pili, mfanyakazi wa benki akitoa taarifa kwa majambazi. Cha tatu ni jambazi akiwasiliana na mfanyakazi wa benki. Namba 4, majambazi wakimfuatilia mteja aliyetoka benki. Namba 5, jambazi akitumia silaha kupora fedha kwenye gari. Jecha wa ZEC atoka mafichoni. Hatimaye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha jana ameonekana hadharani katika maadhimisho ya sherehe za miaka 52 ya mapinduzi zilizofanyika kwenye uwanja wa Amani mjini Unguja. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Ukurasa wa 3, mwili wa Leticia Nyerere kuwasili kesho. Mwili wa marehemu Leticia Nyerere unatarajiwa kusafirishwa kutoka Marekani kuja nchini kesho kwa ajili ya mazishi yaliyopangwa kufanyika katika kijiji cha Butiama mkoani Mara. Mabango ya ubaguzi CCM yazua tafrani. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM kimelaani ujumbe wenye maudhui ya ubaguzi ulioandikwa kwenye bango lililobebwa na mmoja wa vijana wa chama hicho waliojitokeza katika maadhimisho ya sherehe za miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa ilitolewa jana kwa vyombo vya habari na mkuu wa mawasiliano na umma wa CCM Daniel Chongolo alieleza kwamba chama hicho kimesikitishwa na ujumbe huo na kuomba radhi wa Tanzania. Dar es Salaam si salama, ni roho mkononi. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwa sasa juu ya hali ya usalama ilivyo katika jiji la Dar es Salaam, Na maeneo kadha nchini pindi mtu anapokuwa amebeba kiwango kikubwa cha fedha. Matukio ya jambazi kwa kutumia silaha katika jiji hilo yamekuwa sugu na kusababisha wananchi wanaopeleka na kutoa fedha benki kuvamiwa, kujeruhiwa au kuuawa mchana kweupe na majambazi wanaotumia pikipiki aina ya Boxer. Waziri asema wasio na uwezo wanywe chibuku. Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage ametoa ushauri kwa kampuni ya bia Tanzania TBL kuboresha kinywaji cha chibuku ili Watanzania wenye kipato kidogo waweze kukitumia. Ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mapinduzi Zanzibar yatalindwa, ni kauli ya Dr. Shein. Habari inaandikwa ukurasa wa pili. Mkuu wa shule Bukoba avuliwa cheo kwa kutoza michango. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na ukurasa huu wa pili, mkuu wa shule yavuliwa cheo kwa kutoza michango. Mkuu wa shule ya sekondari ya Bilele ya mjini Bukoba mkoani Kagera, Siasa Focus, amevuliwa madaraka kwa madai ya kuendelea na msimamo wa kutaka wazazi wenye watoto shuleni hapo waendelee kutoa michango kinyume na agizo la serikali. Wakwepa kodi waendelea kuleta hasara na tabia nchi kuathiri uzalishaji umeme duniani. Utafiti umeonyesha kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuikumba dunia hivi sasa huenda yataathiri kwa kiwango kikubwa uzalishaji wa nishati ya umeme duniani. Ukurasa wa nne, mkurugenzi MSD ataka mabadiliko sheria ya bodi. Bohari Kuu ya Dawa MSD imesema asilimia kubwa ya wajumbe wa bodi ya taasisi hiyo wanakosa sifa muhimu za kusimamia taasisi hiyo kama vile utaalamu wa fedha, ugavi na ufamasia ambazo ndizo nguzo muhimu katika kutekeleza majukumu ya MSD. Kwa kauli hiyo na hali hiyo, mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu amependekeza sheria ya kuwapata wajumbe wa bodi ya taasisi hiyo ifanye marekebisho ili kupata wajumbe wa bodi wenye utaalamu na sifa zinazoendana na mahitaji ya taasisi. Ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Uhuru, ukweli daima, mambo shwari. Dr. Shein awahakikishia wananchi uchaguzi kurudiwa, kazi zaendelea. John Pombe Magufuli aandika rekodi mpya ya uraisi, sherehe za fana, shangwe kila kona. Habari inaandikwa ukurasa wa nne, lakini tayari nimekwisha kusomea habari. Picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akipeana mkono na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.